Karibu mpenzi mtazamaji wa Jugo Media, Injili kiganjani mwako. Jina langu ni Daniel Anton Lingwentu, ambaye siku ya leo basi nasafiri nawe moja kwa moja toka makao makuu ya Jugo Media pale St. Joseph Cathedral. Pepo wa bahari ya Hindi unanipeleka na kukutana moja kwa moja na Sister Roselyne Wambani Wafula, ambaye yeye ni misionari wa shirika la mabinti wa Mtakatifu Paulo, ambao wengi tunafahamu kama Daughters of St. Paul. Mengi wanayafanya katika ulimwengu huu, lakini leo nimefika hapa niweze kuyajua. Nipo naye, yeye anapenda kujiita binti mwenye furaha, ambaye muda wote furaha yake humkutanisha na watu wengi, na leo amekutana nami. Sister, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, kaka Danieli.
Karibu katika kipindi chetu,
Asante nashukuru.
na moja kwa moja nikukaribishe utufungulie kipindi chetu kwa sala.
Asante nashukuru. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.
Amina.
Mungu Baba Mwenyezi, tunakushukuru kwa zawadi ya siku ya leo. Tunakushukuru kwa yote unayotukirimia kila dakika ya maisha yetu. Tunakuomba utujalie katika kushiriki hiki kipindi kiwe ni kwa utukufu wako, tunapotafuta utakatifu na wokovu wetu na wa ndugu na dada zetu dunia nzima. Tujalie kwamba katika kuyashiriki haya mazuri yaliyopo mbele yetu tuweze kukutangaza wewe na pia kukusifia kama Baba na mweza yote katika maisha yetu. Tunaomba haya kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Maria Malkia wa Mitume, Maria msaada wa Kristo, Mtakatifu Paulo Mtume.
Utuombee, utuombee, utuombee.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina.
Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Asante kwa kutufungulia kwa sala, na nikukaribishe tena ujisikie, jisikie huru, jisikie huru. Nikukaribisha na kukaribisha Tanzania kwa sababu asili yako walau unafahamu ni Kenya. Kwa hiyo jisikie huru ukiwa Tanzania, nchi huru.
Bila shaka nipo zaidi ya nyumbani.
Uko zaidi ya nyumbani. Na sister, tukijaribu kuangalia, unasema uko zaidi ya nyumbani, lakini jaribu kuangalia asili ya nyumbani kwenu ambapo majina yanajieleza, Wambani, Wafula.
Ndiyo, ndiyo.
Nikisema nikupeleke kwa Wapogoro, sijui kama inakubali, maana Wapogoro nao wanayo hayo, wakina Wafula, wakina nani wako, ila Wambani sio huko, labda Waluguru tukupeleke huko. Sijui kama inaweza ikakaa sawa.
Okay. Nadhani kwa sababu ni asili moja ile ile Wabantu.
Wote ni Wabantu, lakini Mbantu wewe ni kutokea wapi?
Ndiyo, ndiyo. Kenya, Bungoma.
Kenya, Bungoma ndio asili, ambapo hapo ndipo baba na mama wameweka makazi mpaka leo, au wako hapo?
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Kabisa. Mpaka leo aliyepo yupo pale, aliyetangulia mbele za haki na yeye kazikwa kule kule.
Aha. Ni nani ambaye ametangulia? Baba ametangulia.
Baba mzazi.
Okay, Mungu ampe pumziko la amani.
Ndiyo. Amina.
Amina. Sasa mama mpaka leo anafurahia utawa wako, lakini mimi nipende kufahamu kitu gani hasa ambacho kinakukumbusha furaha ya wazazi wako, hasa ukikumbuka walikuleta duniani, na hata utufahamishe kidogo basi namna ambavyo ulifika hapa duniani na wao wakufurahi, licha wewe unafurahi sasa, lakini hata wao pia wakafurahi wakasema huyu tumuite Roselyne.
Kwa kweli.
Nimezoea kukutana na kina Rosemary, leo nakutana na Roselyne. Hebu turudishe nyuma utuambie namna ambavyo ilikuwa kipindi hicho.
Oh. Kweli unapozaliwa hufahamu mambo mengi, unakuja kusimuliwa baadaye.
Ndio.
Na ninavyofahamu kadiri ya maelezo ya mama, manake baba ameaga tukiwa wadogo sana, mimi nilikuwa na miaka 2. Kwa hiyo mama anavyosimulia kuzaliwa kwangu kulikuwa ni wakati wa furaha tele, kwa sababu mbele yangu alikuwa ameshazaliwa kaka.
Ndio.
Na enzi zile hakikuwepo kile kifaa cha kuweza kuangalia. Siku hizi wanaangalia tumboni, wanajua mtoto ni wa aina gani, wa jinsia gani, ultrasound.
Ultrasound hiyo wanaita ultrasound.
Kwa hiyo mama na baba walibaki kwenye okay, tutafurahi kama atakuwa ni wa kike, lakini kama pia ni wa kiume ni zawadi kutoka kwa Mungu. Basi nilipozaliwa mimi ni wazazi wangu walifurahi mno, maanake Mungu amewajalia mtoto wa kiume kwanza na amefuata wa kike.
Kike.
Pale pale baba akapenda niitwe nani? Rosi, yani Waridi.
Ndio.
Aliniona kama ua lake, ua la upendo.
Linalonukia,
Ehe, alikuwa ananiita eti sweetheart, my sweetheart, my sweet baby.
Ndio.
Na mama yeye alikuwa na jina tofauti, alipenda niitwe Valentine. Ehe. Kwao pale wakawa na majadiliano yao wenyewe kwa wenyewe, na baba akamwomba mama amruhusu aniite Rosi kama mtoto wa kike wa kwanza, lakini kama Mungu angewajalia mwingine wa kike Basi angepewa hilo jina Valentine.
La
Ndivyo ilivyokuwa na maisha yangu yakaendelea hivyo, nikiitwaga Rosi, mara mwingine anaita Waridi, yote yanakubalika. Kwa hiyo ni jina ambalo linaashiria upendo waliokuwa nao wazazi wangu, na nilipozaliwa waliona kwamba ni baraka ya pekee, kwa sababu baada ya wa kiume amekuja wa kike, na walitegemea na watatu yeye angekuwa na wa kiume, na Mungu alivyopenda kwa kweli akawa ni wa kiume.
Ndio. Oh.
Ndiyo.
Na sasa hii Roslyn hii lini imetokea wapi au ndo
Lini yani ni mstari wa waridi, a line of roses.
Aha. Okay.
Ndiyo, sio moja, yani ni unapoyaweka pamoja we mwenyewe unatambua ni urembo gani unaoletwa na ua la waridi.
Sio moja sasa hilo, maana yake ni wewe ni maua mengi sana. Mm.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Okay. Sasa wazazi wanafurahia kufika kwako na furaha yao inaonekana machoni na kwa watu pia, lakini vipi kuhusu malezi? Kipi ambacho pengine unakumbuka katika malezi ya baba na mama?
Malezi ya baba na mama, kama nilivyokuambia, mimi simkumbuki vizuri baba, manake amefariki nikiwa mdogo mno, lakini mama ametulea yeye kama yeye tangia utotoni mpaka jinsi tulivyo sasa hivi.
Ndio. Mm.
Kwa bahati nzuri bado tunaye na ni mwalimu mstaafu. Alikuwa ni mama mwenye upendo mkubwa, lakini anapenda mambo yaende sawa. Unajua sifa za mwalimu?
Ndio.
Ehe, ukifanya mchezo na maisha atakunyoosha.
Hapendi longolongo. Ndio.
Ehe, na mama alitambua fika kwamba ndiye baba na mama yetu, na alijikita zaidi katika mambo ya kiroho. Yaani kama kuna kitu ambacho ninasema ni tunu na ni zawadi ambayo mama amenirithisha ni zawadi ya imani.
Mm.
Pamoja na kwamba kipindi baba anafariki mama alikuwa na miaka 29. Alikuwa ni binti mdogo bado.
Ndio.
Lakini wazee wakaingilia kati, wakataka labda arithishwe, apewe ba mdogo awe ndo wa kuishi naye.
Mm.
Mama kwa udogo wake alikuwa na misimamo mikali, akasema mimi natambua marehemu ameniachia watoto na sioni kwamba kuna haja kubwa sana kwamba nipewe mtu wa kuishi naye kwa sababu watoto wanatosha na kipato nitakachokuwa nacho hiki taratibu watakuwa kwa msaada wa Mungu.
Mm.
Kwa hiyo akakataa kata kata kurithishwa ba mdogo au ndugu yeyote pale kwenye ukoo.
Mm. Mm. Hiyo ya kurithishwa ni kwamba ni tamaduni au
Ni tamaduni zetu kwamba mume anapofariki, kawaida mtoto wa kike hata haijalishi ni umri gani ambako amekuacha yule mmeo, utapewa mwanaume wa kuishi nawe, yaani awe ndo mshauri labda katika ile familia.
eh. Mm.
Usibaki mwenyewe mwenyewe, manake baadaye utakuja kukosa kueleweka kwamba unaishishije mwenyewe. Na zaidi kwa sababu mama alikuwa bado ni mdada mdogo kwa umri.
Mm.
Kwa hiyo kitamaduni ilitakiwa kwamba mama apewe mtu wa kuishi naye na ikiwezekana aendeleze kizazi.
Kopi. Ndio. Aho.
Ehe. Lakini yeye akasimama kidete akasema nipo tayari kuwakuza watoto ambao marehemu ameniachia na singependa niwe na mtu wa kuishi naye.
Mm. Ndio.
Basi.
Aho, kumbe iko hivyo. Kuna baadhi pia ya tabia za makabila ya Wabantu pia yako yana asili hiyo ya kurithishana, ila siku hizi tunashukuru Mungu zimeanza kupungua pungua, zinapotea, dini imeingilia kati, walau tunapunguza, inabaki tu kwamba mke mmoja mume mmoja mpaka kifo kitutenganishe.
Ndiyo kupungua, ndiyo dini imeingilia kati, tunamshukuru Mungu. Ehe. Ehe. Kabisa.
Aha. Sasa tunaona malezi ya wazazi ambapo mama anachukua nafasi kubwa sana kutokana na kutangulia kwa baba.
Sana. Sana.
Na je, mama alihakikisha vipi sasa baada ya kupewa jukumu hilo na akaamua kwamba atalishikilia mpaka nyinyi mkue, alihakikisha vipi kweli mnakuwa katika misingi ambayo iko imara, hasa kuhusiana na masuala ya elimu na mwisho wa siku kuhakikisha basi hawa huyu binti na kaka ambaye amebaki naye basi wanakuwa katika hali ambayo inahitajika bila ya kuwa na utegemezi ambao alitakiwa kupewa.
Aha, asante. Mamangu tulipokuwa tunakuwa bado tupo wadogo,
Mm.
alitambua kwamba kesho kesho kutwa tunahitaji kwenda shuleni, maanake tulikuwa tunaenda shuleni, na ni mshahara wake aliutumia kwa uangalifu hivi, unajua uangalifu, yani kwa kudonoa, ili kesho kesho kutwa tusije tukajikuta wenzetu wanaenda shuleni tunabaki nyumbani kwa sababu hatuna uwezo wa kupelekwa shuleni.
Ndio. Mm. Yeah.
Kwa hiyo mama kwa kuunganisha na zile hela ambazo baba na yeye alikuwa ameziweka kama akiba benkini, kwa sababu walikuwa na account moja, ingawa baba alikuwa ni mhasibu yeye kwenye kampuni ya mafuta huko Nairobi. Kwa hiyo hizo hela mama aliziweka kweli vizuri, na namshukuru Mungu, mamangu ni mtu ambaye ni, sitaki kusema anabana matumizi, lakini anaelewa jinsi gani ya kutumia kilichopo kwa hekima bila kupitiliza, yani ana kiasi kizuri.
Mm. Mm. Ndio.
Kwa hiyo yeye kwanza tukiwa wadogo akatupeleka kwenye ubatizo, tulibatizwa wote na kila mmoja akatambua maisha yake, lazima sala ipo.
Mhm.
Maanake hata tulipokuwa vidogo sana, nakumbuka mama akiwa anatufundisha jinsi gani ya kufanya ishara ya msalaba.
Ishara ya msalaba.
Akienda kanisani lazima anahakikisha anaambatana nasi. Akienda kwenye sala za jumuiya tunaenda naye pamoja.
Mm.
Kama kuna chochote cha kuhusu kikanisa kanisa, hata kama ni cha watoto wadogo, atahakikisha anatufikisha pale na sisi tushiriki matukio kama hayo.
Mm.
Kwa hiyo tukakuwa tukijua kwamba mama anajali malezi ya mtu mzima. Imani ipo, lakini pia elimu alitaka tupate elimu bora, sio bora elimu.
Mm.
Elimu bora kwa njia gani? Alitupeleka katika shule ambazo ni za hadhi. Yeye mwenyewe alikuwa ni mwalimu.
Mm.
Of course aliwafundishaga nani kakaangu na mdogo wangu shule yake kule. Lakini mimi nilienda shule ya boarding.
Mm.
Nadhani alifikiri kwamba kwa kuishi na yeye, mimi kuwa binti mwenyewe labda ningekuwa ni spoiled girl, binti aliyedekezwa mno. Lakini daima mamangu namshukuru mpaka kesho, alikuwa ananiambia, Rose, kwa sababu tu umezaliwa mwenyewe binti, haimaanishi nitakukuza kama yai.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo yeye alinijengea kwanza tabia ya kujiamini. Na katika kujiamini nijiheshimu. Na katika kujiheshimu niwe kielelezo kwa watoto wengine tunaokaa nao, tunaojumuika nao, tunaochangamana nao.
Mm.
Kiasi kwamba nakumbuka nikiwa mtoto mdogo nikawa nimeshaanza kwenda kanisani kufanya mazoezi ya kucheza kanisani. Kenya ni kitu ambacho ni cha kawaida sana, mtoto anapokuwa kidogo amekua, unakuta kwamba mnaanza kufanya mazoezi ya kucheza kanisani, nyimbo za liturujia.
Ndio hiyo huku kwetu wanaita wao watoto mtakatifu.
By then walikuwa hawawaiti utoto mtakatifu, lakini wanawaita liturgical dancers. Wachezaji wa liturujia, kitu kama hicho.
Kule waliturujia. Ehe.
Kwa hiyo nilipenda sana hiyo fani, kwamba yani natazamia kesho itafika saa ngapi niwepo pale kanisani na wenzangu, tufanye mazoezi, tufundishwe kuimba, tufundishwe kusali.
Mm.
Na pia tulikuwa ni watoto wadogo wanaitwa junior legionaries, wanalejo wadogo.
Ndio.
Kwa hiyo kule nilikuwa nakumbuka nilikuwa naongoza rosari takatifu na wafundisha wenzangu jinsi ya kuimba nyimbo za Mama Bikira Maria, kwa sababu nimejifunza kutoka kwa mama. Jioni kabla ya kulala mama anatuunganisha pamoja, tunasali pamoja.
Mm.
Kila mmoja alijua kusali rosari, hatujaanza mafundisho, kwa sababu mama alimpenda sana Mama Maria na alipenda sana rosari takatifu. Yaani hulali kabla ya kusali sala ya rosari takatifu. Basi hivyo hivyo tukakua, tukamaliza shule ya msingi, na kila mmoja akaenda kwenye shule nzuri tu za inaitwaje, za mikoa, kusoma shule ya sekondari huko huko Kenya.
Mm. Huko huko Kenya.
Na kama kawaida masomo yana changamoto zake, lakini mama alikuwa ni mtu ambaye anakupa kila kitendea kazi. Yaani usije kesho ukamwambia kwamba kwa sababu hiki kilikosekana ndio maana nimefanya vibaya, nimekosa kufaulu kwa sababu hukunipa hiki na hiki. Hapana. Yaani alikuwa radhi aende na kiatu kimoja yeye, lakini sisi tuwe na chochote ambacho mtoto wa kawaida anahitaji ili ukue katika hali ya kujua kwamba na mimi nipo kati ya watoto wa kawaida.
Mm.
Sio kwamba nimeachwa nyuma kwa sababu mzazi mmoja hayupo au kitu gani, hapana. Hilo namshukuru sana Mungu kwa zawadi ya mama yangu, mwanamke aliyejiamini na aliyejiweka katika uangalizi wa Mungu mwenyewe. Na alikuwa anatuambia mimi Mungu wangu ndio hunipa, kwa sababu nikisema ni mimi nimefanya haya nitakuwa nadanganya. Maana tunajikuta katika hali fulani, alafu ghafla unakuta amepata uvumbuzi. Unasema mama imekuwaje? Sio mimi. Anakuambia tena kwa furaha na you know, Ni kitu ambacho kilikuwa kinanitafakarisha mno, sema mama, hivi mama anaishije?
Mm.
Na humwoni kwamba ameenda kutembea tembea bila sababu? Hapana, yupo nyumbani muda wote na sisi. Ukiona hayupo, yupo shuleni. Na alikuwa ni mwalimu mkali kusema ukweli. Maanake nakumbukaga akiwa yupo zamu, yani watoto hawaambiwi nenda shuleni, wenyewe wanajituma.
Wanaenda wenyewe.
Na ukifika unajua fagio lako liko wapi, dekio lipo wapi, hakwambii. Jicho tu linakwambia kwamba hapa umekosea au upo sahihi.
Mkosea hapo ni sahihi.
Ehe. Basi ndivyo tulivyokuwa na mama yetu. Akatufundisha, akatuonya, akatupa nguvu, akatutia matumaini. Basi tukakuwa katika ile hali ya Mungu ni mwema na anatupenda na ana nia kwamba kila mmoja wetu afurahi maishani.
Oho. Oh, ni jambo zuri sana kwa familia.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini wazo au tamanio, hamu, shauku ya kuwa sister ilitokea wapi?
Asante, swali zuri kweli kweli. Mimi nilipokuwa binti mdogo, kama nilivyosema, nilipenda sana masuala ya kanisani. Na nilisomea shule ya masista wa Kakamega, wa Sisters of Mary of Kakamega. Walitokea kunipenda kwa sababu darasani nilikuwa nafanya vizuri. Zaidi somo la dini na Kiingereza. Na haya masomo mawili yalikuwa yanaendeshwa na masista. Kwa hiyo tulipokuwa tunafanya mafundisho ya komunyo ya kwanza, yule Sister Petronila anaitwa, apumzike kwa amani, alikuwa ananiuliza mara kwa mara, Rosie, ungependa kuwa kama mimi? Alafu yani nilikuwa ninakemea. Ambia hapana sister, sipendi kuwa sister. Ha, kwa nini? Nikamwambia kwa sababu kila sister napiga watoto, mimi sipendi nikae nikiwachapa watoto kila wakati. Alicheka sister, ni alicheka akasema hapana, wito ni zaidi ya kuchapa. Kwa sababu unapokuwa sister kama haupo mwalimu utamchapa mtoto saa ngapi? Nikasema hapana, mimi najua sister ina maana kwamba lazima uwe mwalimu na utakuwa unashinda umewachapa watoto, sipendi. Hapana, haipo hivyo. Anyhow, mwisho wa siku nikawa nimejiambia kwamba kwa vyovyote vile siwezi nikawa sister.
Sister.
Pamoja na kwamba alikuwa anajaribu kurekebisha mawazo yangu kama mtoto kwamba usista sio ualimu tu, kuna mambo mengi mle ndani. Basi mwisho wa siku baada ya ile komunyo ya kwanza, kwenye komunyo ya kwanza nikaombwa nisome neno. Alafu pia kuna hilo neno la Kiingereza linaitwa yani kiitikizano kile. Nilikuwa napata shida kutamka neno responsorial psalm.
Response sio sana. Response sio sana.
Kwa hiyo nikamwambia Sister Petronila sitoweza, mimi nisome tu neno alafu aje mwingine kusoma kile kiitikizano. Akasema hapana, utakapomaliza neno la Mungu useme neno la Mungu, niangalie. Utakaponiangalia utakumbuka jinsi gani ya kutamka hilo neno. Na imani ya mtoto mdogo ni kitu kizuri. Kweli nilipomaliza somo nikamwangalia sister usoni. Neno lilikuja yani wazi kabisa jinsi gani ya
Kama lilivyo.
Na nikafurahi ndani ya moyo wangu, nikasoma tena kwa nilisoma vizuri. Mabeti na yasoma, lakini ule mstari wenyewe ule wanahitaji ule kiitikizano na uwimba vizuri. Na nilikuwa hata siwezi kufika kwenye kile kiembo vizuri. Kwa hiyo wakaniwekea kistuli.
Unakumbuka ilikuwa ni Zaburi gani?
Zaburi ya 23.
Zaburi 23, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ehe, ndio.
Kwa ulikuwa unaimba kile kitikizano, alafu yale yani kile kitikizano ulikuwa na
Alafu kwenye ndio Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ah.
Sasa nikiyatafakari hayo maneno, yani alikuwa ananiingia ni kama wingu linafunguka, niende mahali patakatifu kweli. Siku yangu ya komunyo naikumbuka vizuri. Alafu masita walikuwa wametuvisha kila kitu cheupe ndani mpaka nje. Yani naikumbuka kwa furaha na shukrani kwa Mungu kwamba nililelewa katika hali ya kujua kwamba hatua kwa hatua katika Kikristo inamaanisha nini.
Oh.
Basi ndio hivyo, baada ya pale nikaendelea kukua, nikaenda sekondari, bado napewa, yani kila nakoenda napewa majukumu ya kikanisa kanisa. Nakumbuka sekondari nilikuwa ndo kiongozi wa YCS, na alafu pia nikawa ni katibu yani kitaifa wa YCS, vitu kama hivyo. Lakini pia majukumu nani shuleni ilikuwa yani sikumbuki mwaka ambao nimekaa bila kupewa jukumu la uongozi popote tangia utotoni.
Na ni kitu ambacho kimenisaidia niishi katika hali ya kujua kwamba nina jukumu la kuwa kielelezo kwa wenzangu na kuwa mfano mzuri.
Ndio.
Maanake kiongozi bila kuwa na mfano ambao mwenzako atakuangalia na hataki kuiga, basi huna maana. Kwa ilinisaidia pia niwe ni mtoto ambaye anajilinda, anajiheshimu yake, na nasema sasa nikifanya hiki mwenzangu anajifunza kitu gani? Umeona? Na nikirudi nyumbani mama anapigilia huo huo msumari kwamba lazima ujiheshimu, ujitunze, uwe na heshima, sijui mambo kama hayo.
Mm. Lazima ujiheshimu, tunze. Mm.
Na ni kitu ambacho kimenilea mpaka leo. Najua kwamba kila ninaposimama, sisimami kwa ajili yangu, nasimama kwa ajili ya hawa wote wanaonizunguka. Je, wanasoma nini ndani mwangu?
Mm.
Wanajifunza nini kutoka kwangu? Na mimi najifunza nini kutoka kwao?
Kwao.
Kwa hiyo ni kitu cha nipe nikupe, lakini kwa utukufu wa Mungu, daima ni kwa utukufu wa Mungu.
Mhm.
Basi nikaendelea hivyo, sekondari tumemaliza. Lakini kabla ya pale nikiwa form 2 nadhani, kuna kijana akaja kuniomba urafiki wa kiume sekondari kule.
Wapi? Shuleni eh?
Ehe, lakini alikuwa ni shule tofauti, nilikuwa ni kwenye shule ya wasichana tu mimi.
Eh,
Kwa hiyo yeye tukawa kwenye tulikuwa na outing nakumbuka ya viongozi wa shuleni.
ndio.
Tulienda shule yao sasa.
Mm.
Kwa hiyo akawa ameandika kijikaratasi kadogo na kakumbuka, akiomba urafiki.
Ndio.
Enzi zile hata hatuna simu, akaweka nani sanduku la posta la shule ni kwao.
Eh. Mm.
Basi Ehe. Unaandika vibara vyako unaweka pale kialama cha upendo.
Mm. Mm.
Kakiweka vizuri, kaweka na rangi nyekundu ndani.
Mhm.
Basi nikaisoma, nikamshirikisha na mwenzangu pale, my best friend wa kike pale darasani.
Mm.
Akaniambia, achana na wale hawana lolote, watakuja kukuvuruga tu usahau kilichokuleta hapa. Na nikalizingatia hilo.
Mm.
Pamoja na kwamba pia nakumbuka nyumbani mama ananiambia, Rose, yani unapokuwa shuleni ukachanganya mada, mwanangu, hutoki.
Mhm.
Kwa hiyo nilisoma hiyo barua vizuri tu na nikaiweka kwenye daftari langu mojawapo. Baada ya wiki moja nikawa nimekachana. Alafu tulipokutana tena kwenye kikao kingine kwingine, akaja sasa mwenyewe
Live.
live kwangu akasema, Rose, kwa nini nilitoa ombi kwako na umekaa kimya?
Eh. Mm.
Nikamwambia, sio kwa nia mbaya, ila tujipe muda, kila kitu kwa muda wake. Basi akaenda akamwambia mvulana mwingine, yani yule mdada ni ana misimamo. Kwa mtu hapo bado mtoto mdogo.
Mm.
Kwa sababu pia nilikuwa ni mwanariadha nikiwa shuleni. Nilikuwa mwanariadha, nilikuwa ni mchezaji wa volleyball.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa napatikana mara nyingi hapa na pale nje ya shule.
Nje ya shule.
Kwa hiyo nikawa nimejulikana kweli. Sasa wanavyoniona nikicheza, ninavyokimbia, nafanya vizuri, watu wanakuwa wanavutiwa, wanataka kuwa na urafiki na mimi.
Mm.
Lakini msimamo wangu ukabaki pale pale kwamba kila kitu kwa muda wake, nisichanganye mada.
Ndio.
Ehe. Basi hilo ndio likawa ndo neno langu la msingi na ndio ngao yangu katika kila ninachokifanya. Urafiki, watu wengi waliniomba urafiki. Baada ya pale tena nikawa sasa huyu ameshaomba urafiki form 2, form 3 akaja tena mwingine sasa.
Mhm.
Wanajua sinakaribia kumaliza form 4. Pale sasa wanaongezeka na tena nisemeje, nia zao ni zina nguvu zaidi, manake sasa muda wa kuondoka shuleni unakaribia.
Wanaongezeka. Mm. Unakaribia. Mm.
Ehe. Kwa hiyo hapo wanawaza ni mchumba sasa, sio tu girlfriend.
Sio rafiki tu eh.
Ehe. Haya, twende kazi. Nikawa nimepata kijikaratasi kimoja ambacho mabinti wa Paulo huandika kwa ajili ya mabinti waliopo shuleni.
Mm. Hiyo form 3.
Day form 3.
Mm.
Sasa yupo huyu anaye nitafuta kwa urafiki wa kidunia, lakini pia nikapata huu mwaliko mwingine, kile kimemo cha mabinti
Mhm. Kikaratasi kimemo cha Mtakatifu Paulo. Wa Mtakatifu Paulo.
Sasa kumbuka nilipokuwa mdogo nimeshamwambia yule Sister Petronila mimi siwezi kuwa mtawa kwa sababu masista wanawachapa watoto.
Sister eh.
Lakini ndani mwangu, yani ndani ya roho yangu nilikuwa natamani sana niwe mtawa.
Mm.
Ila sasa nikiwaza kwamba mtawa ni wa kupiga watoto, yani ndo hamu hata haipo.
Haipo.
Basi mwisho wa siku ile hamu ya kutaka kumtumikia Mungu ikazidi yani ni kama inanizidi nguvu.
Ndio.
Ehe. Alafu nikakisoma kile kijikaratasi cha mabinti wa Mtakatifu Paulo.
Mm.
Na nakumbuka nilikisoma kama mwizi. Kwa sababu gani? Alikipokeaga deskmate wangu darasani.
Mhm.
Yeye alikuwa anakipokea kila mara, mara kwa mara.
Oh.
Alikuwa Mkatoliki kama mimi, mwanasiasa kama mimi, lakini alitaka yani abaki nacho yeye tu.
Yeye. Mm.
Ehe, akawa anatuficha. Siku ya siku nikajiambia leo break time siendi. Lazima nijue kilichomo kwenye hiki kikabrasha ni kitu gani. Nikakosa kwenda break, nikaenda kukichukua kwenye desk lake. Nikakipitia haraka haraka. Nikaona kuna address pale chini. Nikaichukua ile anwani vizuri, nikaiandika, nikamrudishia kinanio chake. Lakini nilikuwa nimeguswa na title ya kile ki pamphlet kimeandikwa "Follow me if you don't who will."
Mm.
Alafu anakuwekea vile vijidoti vitatu pa pa pa.
Ujazi sasa nani atamtafuta Mm.
Ehe, yani ni mtihani, kazi kwako. Yani hiyo statement ikabaki inajirudia akilini mwangu, moyoni mwangu, if I don't who will. Najiambia kwamba Rose, mimi ni binti mwenyewe nyumbani, na kwamba niambie mamangu naondoka niende utawa, mimi hata sijui atalipokeaje. Manake katika tamaduni zetu mtoto wa kike ni mali, yani ni wewe ni chanzo cha mali katika familia.
Oh, chama ndio.
Utaenda ukiolewa wataleta ng'ombe kama wote, zaidi kama umesoma.
Mahali ng'ombe. Nyinyi kule ni ng'ombe.
Sisi ni ng'ombe na sio wawili wala watatu, 10 plus 10 wa kwenda juu, kwa sababu nimemaliza masomo.
Mm. Se? Mm.
Ukimaliza masomo ukawa ni wamekukuta ulikuwa jinsi ulivyokuwa kutokea utotoni, hujaharibu chochote cha kwako.
Mm.
Nadhani unanielewa.
Ndio.
Yaani zawadi utakayopewa, wale watu watakao kuoa watakuwa na kazi. Lazima wajipange.
Ndio.
Kwa hiyo tukabaki hivyo. Halafu sasa nikaenda nikaandika barua ya maombi.
Mm. Mm. Kwenye ile address sasa.
Ehe.
Mm.
Aliyenijibu alijibu ndani ya siku 2 nadhani, na ni Nairobi na kwetu ni yani ni siku nzima. Sasa lakini majibu akaja faster kweli, na ilikuwa ni kwa njia ya posta, unakumbuka hamna tena simu kule.
Mm.
Akajibu faster. Yule sita alikuwa ni mzungu anaitwa Damiana. Mungu ambariki sana. Akanijibu akasema, akanielekeza sasa kwamba utawa ni kitu gani, ukitaka kuwa binti wa Paulo unahitaji kitu gani gani.
Yani
Na nilipokuwa mdogo, hiki nilisahau kukuambia, nilitamani sana kuwa mtangazaji.
Mm.
Nilikuwa nikisikiliza redio sitaki yani naganda pale. Bahati mbaya labda ije kwamba labda betri hazipo na redio haizungumzi tena, naambia mama, mbona wamekufa wote hawapo tena? Anaambia hapana, watahuisha, wataenda kununua mawe, akiweka tena tunaendelea na kusikiliza. Kwa hiyo mama alijua fika kwamba Rose angependa kuwa mtangazaji maishani.
Nasikiliza ndio.
Sasa niliposoma hiki kikabrasha cha masista na wanasema kwamba wanainjilisha kwa kutumia vyombo vya upashanaji habari, all the more nikawa nimevutwa kutaka kujua wanafanya fanyaje huu umisionari wao.
Vya upashanaji habari ndio. Mm.
Basi sita akawa ananielezea hatua kwa hatua, bado nipo shuleni lakini tunawasiliana. Akija upande wa huku shuleni kwetu lazima anatembelea shule yetu ili awaone wale mabinti ambao wangetamani kuwa watawa mabinti wa Mtakatifu Paulo. Kwa hiyo akaja huo mwaka form 3, akaja tena form 4, akaja nafikiri mara tatu ndani ya huo mwaka wa mwisho wa masomo. Na akawa amenipa sasa barua ya mwaliko kwamba Disemba ikifika niende Nairobi ili tuwe na semina ya vijana wote ambao wamemaliza form 4. Aha. Nikafanya hivyo. Baada ya form 4 nikawa nimerudi nyumbani, nikamwomba mama, mama kuna semina kule kwa ajili ya vijana waliomaliza form 4. Pale bado sina ujasiri wa kumwambia mama kwamba natamani niwe mtawa, maana sijajua atalipokeaje hilo wazo.
Ataipokeaje?
Basi nikamwambia tu kuna semina ya vijana pale, wala hakuwa na shida.
Mm.
Akawa amenipa nauli. Sasa ameshaniambia nishuke wapi, atakuja kunichukua pale pale. Maana yake kwenda Nairobi ilikuwa ni mara yangu ya kwanza.
Mm.
Nilihofia ningepotea. Basi nikaenda tukakutana na wasichana wengine 14, tulikuwa mabinti 15 sasa.
Ndio.
Ilikuwa ni yani ni experience ambayo nitaishi kuisimulia. Walitutembeza kwenye sekta zote za utume, mabinti wa Mtakatifu Paulo wanavyovifanya mle ndani. Yaani nikajihisi nipo nyumbani. Yaani nikajihisi yani nimeshafika. Kama atakuja mwingine aniulize vya utawa au kitu gani gani, sikuwa tena na wazo. Nilijua hapo ndipo ndo pa kwangu. Manake wanaandika, mimi napenda kuandika.
Mm.
Wanatangaza, napenda sana kutangaza.
Gaza.
Wanaimba, wanatengeneza marekodi, mimi naweza kunanio kutunga nyimbo nikaimba.
Oh.
Nikasema mbona hapo ndio penyewe.
Mm.
Basi nikarudi nyumbani nikamsimulisha nini.
Mm.
Nikasema hapana, niseme. Sasa hapo nikashtuka kwamba nimeshaanza kuelekea ambako sitaki, ni mapema mno.
Asije akajua. Mm. Mm.
Sasa Hapana, ilikuwa tu ni semina, lakini nimejifunza mambo mengi. Wale masista wanafanya mambo mazuri, tena wanatangaza kwa kutumia vyombo vya upashanaji habari mama. Akasema unachokipenda hicho? Akasema ndio.
Mm.
Haya basi, siku nenda siku rudi, tukamaliza kinanio kile kipindi cha kusubiria kwamba majibu ya form 4 yatoke.
Toke
Ehe. Kwa sababu unapoenda pale kwa siku, kwa wiki moja unarudi nyumbani tena, unarudi kwa miezi mitatu. Matokeo yetu nadhani yanakujaga Disemba ile. Ehe.
kwa Kenya. Huku Tanzania ni mwezi wa siwaga na kuwaga ni February, January.
Okay, ehe. Sisi ni kabla. Yaani unaweza kula Christmas yako huna raha, manake unasubiria hujui kitakuja cha kufanana fananaje.
Oh, ehe.
Basi ndo hivyo tukamaliza, nikarudi nyumbani. Sasa pale ilibidi sasa, yani ujanja umenikosa, ina maana niwe mpole tu niambie mama nia yangu maishani. Basi nikamtafutia mama muda mzuri tu, alikuwa bado ni mwalimu hajastaafu kipindi kile. Nikamwambia mama, yani mimi ningependa kuwa mtawa. Akabadilisha mkao wake.
Mkao kwanza.
Sema unasemaje?
Ehe.
Mama, ningependa niwe mtawa.
Mm.
Ndio kitu gani? Utawa? Ina maana Rose wewe hujui kwamba hata bila kuwa mtawa unaweza kuwa mtakatifu? Nikasema mama, nafahamu. Kwa hiyo basi tunafahamu, lakini napenda niwe mtawa.
Mm.
Sababu moja kuu ni nini?
Mhm.
Nikamwambia mama, unajua nitakapokuwa mama wa nyumbani nahisi nitakuwa na upendo uliokuwa limited.
Mhm.
Yaani ni mme wangu na watoto wangu kama labda watatu, wanne, watano. Lakini nikiwa mtawa nitakuwa ni mama wa ulimwengu mzima. Yani upendo wangu utasambazwa kikamilifu zaidi.
Mm.
Alafu tena nikiwaza wazo la kuolewa na la kumtumikia Mungu katika hali ya utawa, napata amani zaidi katika kumtumikia Mungu kama mtawa.
Mm.
Ndicho ndo kinachonisukuma nitake kuwa mtawa.
Sawa.
Akaniambia, Rose,
Mm.
hili wazo umelitoa wapi? Nikasema mama, wala hata sijalitoa popote. Yaani ninachokihisi moyoni mwangu nimeona nikushirikishe, maana sasa nimejaribu kuficha lakini nashindwa. Aya, akaniambia yani kama ni hilo waza mara mbili tatu mwanangu, manake mpaka pale sijakuelewa. Ninachojua ni kwamba mpaka mtu awe mtakatifu sio lazima utawa.
Ndio.
Wapo watakatifu wengi ambao walikuwa ni mama wa kawaida nyumbani, wanafamilia, but they are saints, ni watakatifu.
Mm. Mm.
So what is the big deal becoming a sister?
Wa.
Nikasema mama, sio kwa ubaya, lakini moyo wangu yani unapata amani katika kumtumikia Mungu kama mtawa.
Mhm. Mm.
Basi akaniambia nakupa muda, waza uwazue, tafakari na utanipa jibu.
Ese.
Manake hapa tu ni intro. Ningependa nikuelewe, manake mpaka pale sijakuelewa.
Bado hajakuelewa.
Mtihani mgumu. Basi tukua bado kutupo kwenye ile nanio, vuta nikuvute na mama, matokeo yakaja.
Ndio.
Nimefaulu vizuri, vizuri kweli.
Mm.
Na akaniambia aha, sasa pale akajua kwamba kwa sababu ya ufaulu mzuri nitashawishika kwenda wapi? Chuo kikuu, nisahau vya ehe.
Mhm. Vya utawani.
Lakini mimi yani matamanio yangu yapo pale pale, hamna kilichobadilika. Tena naona ni kama huu ni upuzi mtupu kwamba what is university? Inanihusu kitu gani? Mimi ninachotaka niwe mtawa.
Tawa.
Ehe. Basi mwisho wa siku akaniambia kwamba unajua nina barua, sister fulani alinipa barua, umeshakuwa admitted kwenda kwenye chuo cha nanio cha kinaitwa udaktari. Nikaipokea hiyo barua nikaisoma, na siku ile ile sister ameniletea sasa ya kusema kwamba nimekubaliwa kwenda kujiunga shirikani.
Kujiunga shirikani.
Ehe. Sasa sijakwambia huyu boyfriend wangu yule ambaye alishaniomba urafiki nikiwa form 3.
Wa form 3 yule. Ndio alikuja kidogo ana maagano mazito.
Ehe. Ndio.
Ehe.
Ameshaniambia Rose, nipo radhi nikununulie kila kitabu ili mradi ufaulu na kesho uje uwe mke wangu.
Mhm. Alikuwa anafanya kazi.
Manake yeye alikuwa tayari ameshamaliza chuo, ni Navy, yupo kwenye Navy, mwanajeshi wa majini.
Oh, oh. Wa maji, wana maji hao.
Ehe, ndio.
Aise.
Kwa hiyo akawa ananipa, ananunua vitabu, yani kila kitu cha mtoto shuleni nikae vizuri.
Mm.
Anataka mke ambaye yani tayari amenipenda kwa sababu anajua nina bidii, ni mcha Mungu, nipo serious na mambo yangu.
Amesoma. Mm.
Basi mimi nikamwambia Robert, fanya kitu kimoja. Yaani kama unataka kweli kesho kesho kutwa unioe, ningependa uzingatie masharti ambayo nitakupa.
Mhm.
Kwa sababu ninachoamini ni kwamba kama Mungu amepanga kwamba niwe wa kwako, nitakuwa tu wa kwako.
Moja. Mm.
Ila sasa ili urafiki wetu udumu na kesho kieleweke, fanya mambo matatu.
Mm.
Kwanza kabisa, usitake kunialika kwenu
Mhm. Mhm.
mpaka pale itakapotangazwa kwamba A na B wana mpango huu
Kwenu au kwake sasa hapo?
kwake. Sasa yani mimi asitake niende kwao.
Kwake. Huku kwetu waga kuna wanakuwaga wengi wanakuwa nyumba zetu ghetto, yani usiniite ghetto.
Ehe.
Kwa hiyo sasa yeye alikuwa na nyumba yake.
Ehe.
Kwa hiyo
Alikuwa kwao ana nyumba yake. Sisi kwetu mtoto akisha tairiwa anajengewa nyumba.
mm.
Kwa hiyo anakuwa na nyumba yake.
Oh, anakuwa na nyumba yake.
Sasa ile nyumba kama mtoto hana maadili, kuna mambo mengi yanayoendelea kule.
Ndio.
Kwa hiyo nikamwambia usiniombe hata siku moja kabla ya muda huu umefika kwamba nitakuwa wa kwako, nije kwako, sitaki.
Mhm. Mhm. Hilo la kwanza.
Usiniombe. Ehe.
Mhm. La pili.
La pili, usije ukataka unibusu, uniguseguse, yani kufanya mambo ambayo ni ya kimapenzi kabla ya muda, sitaki.
Mhm. La pili. La tatu.
Keep time, wait until the right time.
Mhm. Mhm.
La tatu, ninapenda tuzingatie ya Mungu. Ni heshimu, ni kuheshimu mpaka pale ambako Mungu atasema yes, ndio muda wenu, fanyeni hili.
Mm.
Akasema Rose, mbona hata yote hayo mimi sina shida, mpaka sasa hivi nimejitahidi.
Mm.
Nimejitahidi na nipo radhi nifanye chochote ili mradi kesho utakuwa ni mke wangu.
Mhm. Mm.
Na kweli Robert, namshukuru Mungu ambariki. Yule kijana alikuwa ni anajiheshimu. Alikuwa na yeye ni
Ngoja kwanza. Subiri hapo hapo kwanza. Watazamaji watuambie, hivi ingekuwa ndo wewe masharti hayo matatu ingekuwaje? Hebu tuambie. Wewe kaa tutafakari, alafu sisi tutaendelea kutuambia. Bwana Robert inaonekana aliweza. Ngoja tuone Robert bado yuko hai.
yupo hai kabisa.
Yupo. Kwa kipindi hichi kitamfikia
Kitamfikia, yani ukinipa nitamrushia.
aone.
Ndio.
Aha, okay. Tuendelee kwanza hapa Bwana Robert. Ikawaje sasa baada ya kuona kwamba okay, naridhia hilo?
Ehe. Na Robert aliridhia. Aha, nikamwambia kama lazima tuonane, njoo kwetu.
Mhm. Nyumbani.
Ehe.
Mhm.
Lazima uje kwetu, lakini kwangu mimi uniombe kuja kwenu sipo tayari mpaka the right time.
Kwa nyumbani hukuogopa mama?
Yani ule muda.
Mm.
Sikuogopa sababu akija kwa mama si tunakaa vizuri, kwani utataka kufanya vya ujinga mbele ya wazazi kweli?
Mm.
Hapana. Kwa hiyo akawa amezingatia yote hayo masharti yangu maskini.
Ndio. Mm.
Basi akawa hata kama sipo nyumbani, yeye anakuja kuwaona ndugu zangu, kaka zangu na mama. Alafu akija anafanya bonge la shopping.
I see.
Yaani mpaka kaka zangu wakajua kwamba huyu sasa ndio shemeji yetu kabisa.
Mm.
Na mama walitokea kupendana na mama. Mama akawa very free na yeye. Robert mwenyewe yuko, yani yupo huru, akija ni kama yupo kwao. Hivyo. Sasa muda ukaja kwamba okay, ni siku ya maamuzi. Kwa sababu kila alipokuja kwetu Robert hakusita kuja kwetu kwa sababu anazingatia, nimwambia ukitaka kuniona njoo kwetu.
Maagano yetu matatu anashika na notice moja.
Ehe. Mimi nisije kwenu lakini njoo.
Mm.
Kwa hiyo alikuja siwezi nikahesabu ni mara ngapi. Kila alipojua nipo nyumbani alikuja.
Ndio. Alikuja.
Kwa hiyo kila alipokuja, kwa kweli sikumbuki hata siku moja kama nilikosa kumwambia kwamba yani ndani mwangu naona ni kama sina amani ninapowazia nani maisha ya ndoa.
Mm.
Yani natamani niwe mtawa. Nilishinda namwambia kila alipokuja. Yeye sasa Robert kwao ana sister pia mtawa.
Oh.
Kwa hiyo kidogo alikuwa na uelewa wa utawa ni kitu gani. Ananiambia hivi, Rose, yani mimi ninachokihitaji ni mwisho wa siku mapenzi ya Mungu.
Mm.
Kama itatokea kwamba ndio wito wako ule, basi kwa uchungu itabidi nikuachie.
Kwa uchungu. Sasa kishingo upande inabidi akubali.
Atafanyaje? Ehe, ilibidi awe mpole.
Mm.
Basi tukaendelea hivyo, anakuja anarudi, anakuja anarudi. Sasa huo mwaka 1996 ile Oktoba akawa amekuja.
Mm.
Na kabla ya kuja mama tayari yani tulikuwa na msukosuko mrefu, nimetaka kufupisha pale.
Mm.
Mama hakukubali haraka kuniachia nije niwe mtawa. Na mwisho wa siku nilipomwambia mama, sasa Mimi ninachohitaji ni baraka zako. Singependa niende bila baraka zako ushirikani.
Mm.
Make nitakuwa bila amani. Wewe umekuwa ni mama na baba yangu, na nikiondoka kama hujafurahi, mwenyewe sitofurahi nitakapokuwa.
Mm. Mm.
Basi akawa ananiambia sijajua, lakini nifanyeje? Mwisho wa siku, siku moja nikakutana na father mmoja pale, paroko wangu wa zamani.
Mm.
Nilikuwa nimekaa kanisani nimelia macho mekundu, manake sasa pale nyumbani tukawa ni kama ni mke na mwenzie.
Aise. Mm.
Hamna amani ndani. Nikimpikia mama chai, nilikuwa na tabia ya kumpikia mama chai anapokuja kutoka shuleni tunakunywa pamoja ile jioni.
Mm.
Kwa hiyo kile kipindi nikawa nikipika naiweka mezani, naingia zangu chumbani, kwa sababu hata sioni sababu ya kuonana, maanake nimemwona ni kama sasa amekuwa ni adui wangu.
Unaenda sema adui.
Kwa nini hataki nifanye mapenzi ya Mungu?
Ndio.
Aya, siku ya siku nilipokutana na yule Father Martin, akaniambia, Rose, mbona unalia sana?
Mm.
Ni nini kinachoendelea? Yaani tena moja kwa moja nikamwambia mama hataki niwe mtawa, machozi tena yale.
Mhm.
Akaniambia, mama, unamaanisha Madam Mectilda hataki uwe mtawa? Mbona hafanani? Akaniambia ingia kwenye gari. Nikaingia kwenye gari lake mpaka shuleni kwa mama. Tukafika, akamwambia mama, ingia kwenye gari twende nyumbani, mimi naenda kunywa kwako chai. Mama alikuwa kwenye kipindi darasani. Akamtoa. Tukaenda nyumbani. Tulipofika pale, wala hata hakutaka chai. Alisema tu, hii sura ya Rose sijaizoea. Ni mtoto ambaye daima ana furaha, ni mcheshi.
Mm.
Kwa nini amelia mpaka sasa tena? Yaani macho yamevimba, hana furaha.
Mm.
Ni nini kinachoendelea? Mama akamwambia, mwambie mwenyewe akujibu.
Mm.
Yaani mama ananirusha kule tena.
Akusukumia tu mwambie aseme mwenyewe.
Aseme mwenyewe kinachomliza.
Mm.
Nikarudia tena mbele ya father na mama. Mama hataki niwe mtawa. Haya. Akasemaje yule father? Madam Mectilda, ngoja nikwambie. Mimi kwetu ni mvulana huyu. Nina dada 9. Na ni mvulana wa mwisho. Wengine wote walioko mbele yangu ni wadada. Na hakuna hata mmoja aliyetaka niwe padre. Na walinizuilia nisiende form 4 au 3 kwa sababu yani walinikatalia makusudi kunipa ada ya shule kwa sababu nimewaambia nataka kuwa nani? Padre. Lakini sasa nimekuwa padre, wote wanafurahi. Cha msingi mwache Rose aende. Kama sio wito wake, bila shaka atarudi hapa hapa.
Tarudi. Mm.
Lakini mwache kwanza aende mwenyewe ajionee, aonje. Usimtese. Ona anavyofanana. Ameniambia hali, yeye ni kulia tu. Basi father ameshaondoka, mama anarudi kwangu. Kwa hiyo unaambia dunia nzima nisivyotaka kuwa uwe mtawa.
Mm. Aise. Mwenda kuitangazia dunia sasa.
Yani hatujakaa kaa wakaja tena wanandoa wawili ambao mimi kanisani kwa daima naanzisha nyimbo, nasoma somo la katikati ya wiki.
Mm.
Kwa hiyo zile kama wiki ngapi nilikuwa kanisani naenda nakaa kimya, yani sina raha kabisa. Wakaja wale tena wawili, Rose, kulikoni? Mbona sasa tena umekuwa ni kinachoendelea kitu gani? Nikamwambia mama, mimi hataki niwe mtawa na siku za kwenda kujiunga zimekaribia. Sasa sijui kama atanifanyia shopping inayohitajika ndo niende. Ingia kwenye gari tena.
Shuleni.
Wakamtoa shuleni, tukaenda nyumbani.
Ah.
Wakimaliza wakiondoka anarudi kwangu. Kwa nini unaniharibia jina langu we mtoto? Lazima uambie dunia nzima. Sema mama, sijawaambia, wanakuja wenyewe kuniuliza. Sio kwa nia mbaya. Haya. Basi mwisho wa siku tumemaliza. Akaja mama mwenyewe nikamuonyesha barua ya kwamba nimekubaliwa kujiunga.
Mm.
Bado akawa hajanionyesha kweli dalili kwamba amekubali hajakubali.
Amekubali au hajakubali?
Bado nipo kwenye ehe.
Yupo aeleweki eleweki.
Nikasema Mungu, mbona unafanya maisha yangu yanakuwa magumu hivi? Au ndio sio wito wangu au ni kitu gani?
Mm, mm.
Sielewi. Upande mwingine Robert naye ananiambia kwamba Rose, mbona hujaenda mpaka saizi, ulikuwa unanidanganya, labda ulikuwa na rafiki mwingine.
Mhm. Robert naye ameanza kudadisi vitu vingine.
Manake amesha dadisi dadisi, ameambiwa mbona Rose bado yupo, alikwambiaje kwamba anajiunga lini?
Mm. Ehe.
Basi akaja tena Robert nyumbani.
Mm.
Rose, niambie ukweli. Nikasema hapana. Yaani hapa ninachokisubiria ni baraka za mama tu, mimi niondoke zangu niende shirikani. Akasema sawa, kaniacha pale. Haya, mwisho wa siku Nikananio, mjomba akaja, mdogo wake na mama pale nyumbani. Alitukuta bado hatusemeshani, tupo tu.
Mm.
Yaani akahisi nani hewa ambayo ni nzito, sio ya kawaida. Mimi ni mtoto very chap chap, nilikuwa nyumbani, mgeni akija, dakika ngapi chai ipo, nini kipo, kila kitu kipo vizuri. Lakini siku ile nimekaa nimejikunyata kwenye sofa pale, hata yani nipo sina furaha. Akasema, mami kitu gani? By the way, nyumbani ninaitoga mami.
Mm.
Ni jina la upendo. Akasema kulikoni? Nikasema mama hataki niwe mtawa. Mimi nilikuwa daima ninajibu moja tu kwa yeyote anayeniuliza kitu gani kinachoendelea. Kwa hiyo mjomba alipokuja na akaniuliza, Rose, kule unakotaka kwenda, je, mnarudi kututembelea au ndio kwenda ni moja kwa moja? Hamrudi.
Mm.
Nikasema mbona tunarudi kila mwaka? Ha? Kila mwaka? Samahani.
Okay.
Akasema kama mnarudi kila mwaka kwani tatizo liko wapi? Akamgeukia sasa mama.
Mhm.
Beki.
Dada yake.
Ehe. Dada, mbona unaleta shida ambayo haipo? Kama anakuja kila mwaka mwache aende, mtoto mwache aende. Kwa sababu sasa mnakaa pale kama watu ambao yani hata sijapenda mlivyo tu, sijawazoea hivi.
Ndio.
Mwache aende, kama sio wito wake atarudi hapa hapa.
Atarudi hapa. Mm.
Ehe. Basi mama mbele ya mjomba akanigeukia.
Mhm.
Mjomba amekaa kama pale nakumbuka. Yaani kila mtu kwenye sofa yake, lakini tukawa tumeangaliana sasa.
Ndio. Mnaangaliana. Mm.
Akasema, Rose, mbele ya mjomba wako sasa, ningependa kuambia hivi, nimejaribu sana kukupima.
Mhm.
Nimejaribu sana na hata umeniletea watu humu ndani nikaonekana ni kama ni mtu mbaya mno. Sikuwa na nia hiyo. Nimetaka tu nione kwamba je, maamuzi yako yamejikita katika msingi upi? Ni unasuasua au unamaanisha unachotaka kukifanya? Unajua nilitamani ni
Kwani ufanye nini? Umpige hivi yani umfinyange finyange.
Nikasema mama, kweli mateso haya yote kweli sio kwamba yalikuwa kwa nia mbaya.
Mhm. Mhm.
Kaniambia wala mimi nimetaka kukupima, nitaka nijue kweli unafanya maamuzi kwa kujitambua au labda mtu kakushinikiza kwamba nenda twende wote na mimi mwenyewe naenda twende.
Mm. Mm.
Hapana, nilitaka yatoke moyoni mwako na machozi yako. Umekataa kula, husemi na mimi, unanipikia chai, unaiweka pale, unaondoka. Imethibitisha kwangu kwamba unajua unachotaka kukifanya mwanangu. Sasa mbele ya mjomba wako ningependa nikwambieje, baraka zangu zote unazo, lakini kumbuka, if you are not happy, come back home. Yani ukikuta sio pa kwako, njoo nyumbani. Ndio neno lake la mwisho kwangu.
Mm.
Nikaenda nikamkumbatia, nimelia tena kama ambacho sijaliaga tena. Nimelia kwa furaha.
Mm.
Mjomba akaja ananifuta machozi, mama mwenyewe anabariki mara kama ngapi. Nimepiga magoti chini nani mbele ya mama pale. Nikalia we kweli, nikaloanisha nanio lake, gauni lake. Basi na akaniambia, yes, ulikuwa ni mtihani na umeufaulu.
Umesahau kwamba yeye ni mwalimu. Hicho ndio ambacho ulikuwa umesahau kwamba mama yako ni mwalimu. Kwa hiyo sasa imefika wakati yeye kutoa marks, kutoa alama za kukuruhusu kwamba uende.
Yani ameniambia kweli kweli umenipa kila sababu ya kukuachia uende mwanangu, usiniangushe.
Mm.
Lakini kama hupati furaha katika hilo, njoo nyumbani.
Naam, sister, umetuelezea vizuri sana namna ambavyo matamanio yalikuja na yalikuwa kweli haya yalikuwa sio matamanio madogo, yalikuwa matamanio katika level za juu zaidi.
Kabisa.
Hebu tuambie sasa, huku bwana Robert anaachwa katika masikitiko, lakini pia mama anabaki katika furaha baada ya mtihani mgumu. Sasa shirika linahitajika kukupokea. Hebu tuambie namna ambavyo sasa unaondoka nyumbani na kuwasili shirikani na hatimaye hatua nyingine zinaendelea.
Kwanza kabisa kabla sijaondoka nyumbani, ile nanio wiki tu niliondoka na nakumbuka ilikuwa ni Alhamisi.
Mm.
Jumanne akaja nyumbani Robert.
Mm-hmm. Bado hajamaliza.
Ndio. Sasa yeye akawa amesema nimekuja kwa nia moja.
Mm-hmm.
Nisingependa uende ukiwa na roho mbili kwamba nimemkwaza, maanake nimeondoka juzi hapa nikilia, na lisije likakusumbua katika malezi yako, ukaja usifurahie wito wako.
Mm. Mm. Kwa bwana Robert alilia.
Alilia kweli, alitoa machozi mbele ya kaka zangu na mama.
I say.
Ndio. Na nakumbuka akaniambia, nikamwambia je Robert, kama lazima kweli uoe huku kwetu, basi niruhusu nikutafutie binamu yangu.
Haki ya Mungu.
Akawa anafuta machozi alafu ananiambia hapana, nilikuwa nimekupenda wewe.
Mm.
Sasa kwamba aje binamu kwa sababu haupo, hapana.
Ndio.
Tumombe Mungu tu anifungulie njia, basi mbele kwa mbele tutajua ni nani atakayekuwa mke wangu.
Mm. Ndio.
Basi ile tarehe 7 ikafika. Tarehe 7 nakumbuka ilikuwa ni mama wa Rosari Takatifu, sikukuu ya mama wa Rosari Takatifu.
Mm. Ndio.
Tarehe 7 Oktoba ndio siku tunayojiunga shirikani.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda Nairobi, mama ameshanifanyia shopping, manake father yule ameshamtishia kwamba kama ni shopping inakuogopesha usitake mtoto kwenda na shirikani, mimi nipo radhi nifanye, nipe listi ya mahitaji.
Mm. Ndio.
Mama akamwambia hapana father, tatizo sio shopping, tatizo nimetaka kujaribu tu kuona kwamba je, anafanya maamuzi ya sampuli hii kwa kutambua anachokiongelea au labda ni kwa sababu tu ya anafuata mkumbo au mtu kamdanganya njoo tuta basi.
Ndio. Mm.
Lakini kwamba shopping nitashindwa sio kweli. Basi akafanya shopping tarehe 7 nikaondoka, nikafika Nairobi, nikawakuta wenzangu wengine watatu, tulikuwa wanne.
Mm.
Tukaanza malezi yetu, yalienda vizuri. Kwa kweli mimi kipindi changu chote cha malezi miaka 5 ya kwanza yalienda vizuri, vizuri kweli. Make baada ya mwaka wa kwanza tulienda nyumbani likizo, mama akaona naendelea kunawiri, naendelea kutulia, yani nipo vizuri. Kila ninapoenda nyumbani anaona kwamba kuna kama maendeleo fulani ambako hakukaonaga kipindi kile.
Mm.
Akasema mwanangu, naona unafurahi na wito wako. Nikasema mama, yani nipo penyewe.
Mm.
Basi mwaka wa pili ukafika, tukarudi. Mimi nikatumwa huku Tanzania kama mpostulanti kufanya experience na masista wangu hapa. Na niliporudi Nairobi tena nilikuwa nimekuwa bongisa. Yani nadhani ndo chanzo cha unene wangu.
Eh.
Manake nilipokuja huku sijui tulikula nini au nikufurahi na wito.
Mm. Mm.
Tulirudi tumenenepa, nilikuwa na mwenzangu tu wawili. Baada ya pale tukarudi Nairobi, tukajiunga na novisiati, tuka mwaka wa kwanza, wa pili tena nikatumwa huku Dar es Salaam. Ndio maana nakwambia mimi Tanzania nipo nyumbani.
Ndio. Oh.
Ehe, kabisa, na ninapapenda.
Mhm.
Kwa hiyo nikaja tena nikakaa miezi 4 na masista wangu hapa, nikarudi Nairobi, tukafanya sasa nadhiri za muda.
Za muda.
Tukafunga nadhiri za muda tarehe 30 mwezi wa 6 2001.
Ndio mnafunga na zile sasa za muda.
Ehe.
Hapo tayari umeshaka shirikani miaka kama mingapi hapo? Mitano, mitano.
Mitano.
Oh.
Ehe. Na kipindi chote hiki cha miaka 5 mimi nilikuwa nimetumwa, utume wangu ulikuwa kwenye ofisi ya kuhariri. Ehe. Unasoma manuscript ya watu, una recommend kwamba je, inafaa kuchapishwa au ni kwa sababu gani isichapishwe, unawapa sababu zako, unarudisha ile kazi. Kwa hiyo nilikuwa zaidi kwenye mambo ya kusoma sana, kuangalia kinachohitajika ili kitabu kije kiwe kitabu. Baada ya pale tukafunga nadhiri zetu, mimi utume wangu nikaufanyia Nairobi kwa miaka 2. Inaitwaga miaka ya juniorate.
Na katika nadhiri mama alikuwepo.
Mama alikuwepo, mama alifurahi, ndugu zangu walikuja.
Mm.
Walisema tuwe na watu 10 tu, manake sisi nadhiri za kwanza ni kama kitu cha faraga, private, haitakiwi kuwa ni kitu mnakifanya mnakikuza, hapana.
Ah. Mm.
Lakini sasa kwa sifa za Rosi alivyo, mtoto mwenyewe wa mama na ndugu zake wote wanampenda, walishindwa kujizuia, walishindwa kuzingatia maagizo kwamba lazima wawe tu ni waje 10.
Waje 10.
Walikuja wengi kweli kweli, mpaka chakula karibia hakingetosha.
Robert alikosekana kati yao wengi kweli. Ah, jamani.
Hakujua na alisikitika baada ya kujua kwamba nimeshafunga nadhiri na hakuwepo. Alipenda sana awepo.
Ndio.
Lakini alipogundua kwamba nimeshafunga nadhiri, alikuja kule nilikokuwa nimeagizwa kufanya utume wangu dukani Nairobi, Catholic Bookshop Nairobi.
Mm. Ndio. Mm.
Alifunga safari kutoka wapi? Mombasa.
Akaja na
Akaja Nairobi, akamwagiza mhudumu mmoja anitafute. Nilikuwa nakumbuka nilikuwa kanisani na sali, nafanya risala langu la kuabudu.
Mm.
Kwa sababu sisi kila duka letu linakuwaga na kijikanisa kwa ajili ya kuabudu. Mwanzilishi wetu anasema kwamba kutoka kwa Ekaristi tunapata nguvu ili tuweze kuwahudumia watu wa Mungu.
Mm.
Na kila duka letu linahitaji kuwa ni kama kanisa ambako mtu akija anafarijika, Anapata ambacho hangeweza kukipata kwenye duka jingine lolote.
Okay.
Basi ndio ikawa hivyo.
Mm.
Robert akaagiza, nikamwambia yule mdada, hapana siji kwa sababu ninasali, nitakuja baadaye. Akasema hapana sister, yule anayekuulizia ni mtu ambaye hatujamuonaga hapa hata siku moja, ni sura ngeni. Maanake walikuwa wanatambua rafiki zangu ni kina nani.
Mm.
Akasema sister, huyu ni mtu tofauti, hatumfahamu, afu ni handsome boy.
Aya. Hapo ndipo alipomaliza.
Ile nani akawa anaitwa Leonora akaniambia sister, ni handsome boy afu ni mzuri. Afu sio sura ambayo tumeizoea humu ndani, njoo tu msalimie, manake amesema amekuja kwa ajili ya kukusalimia wewe.
Eh.
Nikasema haya, ngoja nishuke. Nikaacha sala yangu nikateremka. Nilimwonea kama ananio kama mita ngapi kule, kama mita sio 50, maybe 25 hivi ndani ya duka tu.
Mhm. Mm.
Nilikimbia, nilimuau, kila mmoja dukani akawa amebaki.
Anashangaa vipi tena? Sister akaingiliwa na nini leo? Mhm.
Robert mwenyewe ananiangalia juu chini, juu chini.
Mm.
Kama dakika 3 tumekaa kwenye ukimya ambao haueleweki. Kila mmoja, yani shughuli nzima iliganda dukani.
Bookshop kama ilifungwa hivi. Bookshop.
Sasa ikabidi tu nimtambulishe kwa watu kwa sababu ni kama niligandisha shughuli nzima dukani.
Mhm.
Sema jamani nyie watu, hivi mnamwona huyu mkaka huyu?
Mhm.
Alikuwa wewe ndio baba wa watoto wangu wote.
Ah ah.
Walifurahi kweli na wakanitania kama wiki nzima.
Mm.
Tumemwona Shemwe.
Ah ah. Hey, I say.
Basi akanipa zawadi yake.
Mm.
Nakumbuka aliniletea shilingi 5,000. Enzi zile 5,000 ni hela kubwa.
Ni kubwa, 5,000 ya Kenya ni kubwa sana.
Yaani hela kubwa.
Oh.
Akaniambia nunua chochote ambacho unahitaji. Mimi nafurahi kwamba umefanya hiyo hatua. Nasikitika sikualikwa. Nikamwambia kweli ilikuwa ni kitu cha watu wangapi tu. Kwa hiyo labda mama alijisahau au ilikuwaje.
Mm.
Lakini akasema ni furaha yangu kwamba umefikia ndoto zako.
Hapo. Sister, tunaona hapo kipindi cha nadhiri kilivyokuwa kizuri, eh? Na kilikuwa cha furaha, eh? Nimemuona vizuri sana, nafurahi kumuona Bwana Robert bado upendo wake unakuwa mzuri hata katika kufanikisha wito unaendelea, eh? Kufunga duka sio kazi rahisi, eh? Kusimamisha huduma zote. Lakini hebu tuangalie basi njia yako kutokea nadhiri za muda hatimaye basi kufanikiwa. Je, ilifanikiwa kufikia nadhiri za daima? Kwa sababu tunatafahamu masista watawa wa kike huwa wanaweka nadhiri kwa wakati, nadhiri za muda, baadaye wanajitolea kuwa na maisha ya milele katika utawa wao. Ni tofauti kidogo na mapadri ambao wanapoweka na ahadi zao ndio hivyo maisha ndio nitolee hiyo ishaenda hiyo imetoka.
Ndio hivyo.
Hebu tuambie hapo tuelewe.
Asante.
Mm.
Sasa baada ya zile nadhiri za kwanza nilihudumu dukani pale kwa muda mfupi, alafu nikatumwa shuleni kwa ajili ya masomo ya falsafa na teolojia.
Ndio. Mm.
Kwa sababu katika utume wetu kama mabinti wa Mtakatifu Paulo unakuta kwamba tunahudumia watu wa tabaka mbalimbali.
Mm.
Unaona?
Mm.
Wanakuja maaskofu, wanakuja mapadre, wanakuja watawa, wanakuja walei wa kawaida, anakuja mtoto mdogo. Kwa hiyo ili uweze kuwa na level ya kujua kwamba unamhudumiaje mtu kama huyu, anahitaji la aina gani, kitabu gani kinamfaa, tunahitaji level fulani ya elimu ili kesho kesho kutwa umetumwa mahali fulani usije ukapotea, usijikute hauelewelewi kinachoendelea.
Ndio.
Kwa hiyo mara nyingi tunakuwa na msingi wa teolojia na falsafa. Labda sio kwa wote, lakini ni kwamba ni hitaji kwamba wote tuwe na hayo maandalizi kwa ajili ya utume wetu. Na ndio maana hata katika kujiunga katika shirika letu tunaulizaga ufaulu wa mtu amalize labda form 4 afaulu vizuri au form 6 kabisa na afaulu, ili kesho kesho kutwa unapoenda chuoni usiende chuo kinachosuasua, uende chuo kilichokishua na unafanya masomo bila kuhisi kwamba sasa hapa unaambiwa ili hutaweza kulifanya kwa sababu ili somo huko.
Mm. Haujafika credit hizi. Mm.
Kwa lazima uje unajielewa, una ufaulu, muda ukifika kwenda chuoni kila mmoja aondoke bila stress kwamba sasa huyu tutampeleka chuo gani, kitu kama hicho.
Stress. Ndio.
Kwa hiyo baada ya hayo masomo 2006 ikabidi twende kwenye maandalizi ya nadhiri za daima.
Ndio.
Kawaida tunazifanyaga Italy, Roma huko kwa karibia mwaka mzima tunanania, kwa sababu kuna kipindi cha kusoma, kujifunza lugha ya Kiitaliano kabla ya kuanza kipindi hasa cha maandalizi.
Ndio.
Lakini kwa bahati nzuri au mbaya, mwaka ule wa kwetu kulikuwa na mkutano mkuu Roma wa shirika zima, kulikuwa na uchaguzi wa mamkuu.
Mm.
Kwa hiyo ili tusicheleweshwe kuendelea na maisha yetu, wakawa wamependekeza kwamba tuende tufanye maandalizi yetu wapi?
Mm.
Nchini Philippines, Ufilipino huko.
Mm.
Kwa hiyo tulienda na tukakaa muda ule ule kama ambavyo tungekaa Roma. Kilichopelea pale ni kwamba hatukuwa na fursa ya kujifunza Kiitaliano proper. Manake unakuwa ni muda mzuri wa kujifunza lugha pindi unapokwenda pale kwa ajili ya kujiandaa kwenye nadhiri za daima. Basi sisi tukafanyia Ufilipino na lugha yao ni Kitagalog, lakini cha taifa ni tunatumia lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo hatukuwa na changamoto ya kujifunza lugha kama ambavyo wengine wote wamekuwa na ile changamoto, lazima kwanza ujifunze lugha ndo maandalizi yaanze hasa.
Mm. Ndio. Mm.
Baada ya pale tukarudi Nairobi, tukafunga nadhiri zetu sikukuu ya Mtakatifu Petro na Paulo tarehe 29 mwezi wa 6 2007.
Sio sita. Mm. Oh.
Sasa pale tunafungwa pingu za maisha.
Ndio.
Ilikuwa ni siku ambayo nashindwaga kuisimulia jinsi gani. Kwanza nilikuwa najiuliza, hivi nipo tayari mpaka hapa nilipofikia, mapito yote haya, je, nipo tayari kuendelea kuishi kama binti wa Mtakatifu Paulo, au nina chochote kinachoweza kunisababishia nitake kuweka kikomo hapa?
Mm. Mm.
Lakini nikaona kwamba nina kila sababu ya kusema yes Lord forever. Yani ndio Bwana, mimi hapa maisha yangu yote.
Mm.
Basi mimi na mwenzangu alikuwa anatoka Rwanda, yeye akafanyia nadhiri zake na Uganda Kampala. Mimi na mwingine tukafanyia pale Nairobi. Na ni tukio ambalo linakuwaga ni la kipekee. Maana unapofikia ule muda wa kujilaza kifudifudi, halafu litania nzima iimbwe,
Mm. Hiyo chini ya watakatifu wote naimbwa.
huwezi kumwelezea mtu akakuelewa kinachoendelea ndani ya moyo wako. Yaani watakatifu wote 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 watajwe mpaka mwisho, waje wasome ile sala ndefu. E Mungu, nakushukuru kwa wito wetu.
Mm.
Kwa sababu baada ya pale sasa, yani kila unachokifanya una ule uelewa kwamba mimi sasa ni mtu gani. Sio sasa kusema kwamba ninaandika kwenye penseli, nimeweka sasa kwa bairo, kalamu ya wino, hamna kinachofutika.
Mm.
Kwa hiyo inadai kwamba uwe tena mwadilifu zaidi, uwajibike zaidi. Unaelewa kwamba pale sasa unapewa majukumu ambayo ulikuwa huwezi kupewa ulipokuwa kwenye nadhiri za muda.
Muda.
Ndio maana sasa pale mimi baada ya nadhiri za daima nikawa tena nimepewa fursa ya kwenda kusoma specialization tunaita, yani taaluma maalum.
Ndio.
Nikawa nimepewa fursa ya kwenda kufanya nini, degree ya mawasiliano. Alafu mimi kwa njia moja au nyingine vyote hivi vilikuwa ni vinajidhihirisha kwamba Mungu alikuwa na nia na mimi katika hili shirika.
Mm.
Kwa sababu tangia utotoni nilivyosema nilitamani kuwa ni mtangazaji, na kwamba niliangukia shirika ambalo linatangaza kwa kutumia vyombo vya upashanaji habari.
Mm.
Na isitoshe nipewe fursa ya kusoma falsafa, theolojia, nije nifanye taaluma maalum ya mawasiliano. Ninahesabu kila kimoja kwamba ni baraka ya Mwenyezi Mungu, sio kwa sababu ya uwezo wangu au nimefanya jitihada zozote ili nionekane mimi. Hapana, ni mpango wa Mungu ndani ya maisha yangu. Kwa hiyo mpaka pale nikamaliza masomo, nikarudi Nairobi, nikapewa kuwa ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na nikakiendesha vizuri shirika.
Ndani ya shirika.
Nilipomaliza masomo nikarudi shirikani, nikapewa hicho kitengo, nikakiongoza mpaka pale nilipokuja nikaumwa.
Kumwa nini tena?
Niliumwa
Nini?
mambo mengi.
Mhm.
Nikawa na changamoto ya afya na nikaomba mwenyewe nisiwe kiongozi pale. Nikataka nipate muda tu nifanye kile ambacho kitakuwa ndani ya uwezo wangu.
Kwa hiyo mpaka sasa hivi nasema ni neema ya Mungu kwamba nipo jinsi nilivyo. Maanake mtu anaponiangalia hivi hawezi kufikiri kwamba Rose ana changamoto yoyote ya afya. Lakini ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Ananipa faraja kila kukicha. Na ninahesabu kwamba ninawaambiaga watu wanaposema kwamba unafanya kazi gani? Nina kazi nyingi nafanya humu ndani, na tafsiri vitabu, na ni mhudumu wa hapa kwenye audio visual department ndio. Lakini naona kwamba jukumu langu kubwa na utume wangu mkubwa ni mateso katika Kristo. Na nimeshalipokea, ninajishirikisha na Mwenyezi Mungu na Kristo mwenyewe katika mateso yake. Kwa hiyo nahesabu kila siku inapojitokeza jinsi inavyokuja, nikishindwa napumzika, nikiwa na nguvu, nikiamka vizuri nachapa kazi kama ambavyo dunia nzima ingefikiri kwamba huyu mtu ni ana afya tele.
Tushirikishe kidogo.
Amna, yani ni kwamba nilikuja nikapata changamoto ya uti wa mgongo na ikapelekea kwanza hata nikakaa kwenye baiskeli, wheelchair, nikatembelea magongo, nikapata matibabu mengi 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 mpaka mengine yakawa ni kama yananilemaza.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku nimetoka na ninatembea, ninaruka, ninacheza, nina kila kitu hivi ni kwa neema ya Mungu. Niseme kwa ufupi hivyo kwamba amenipigania, amenitetea, amenifariji, amefanya kila kitu vema. Na jinsi nilivyo sasa hivi ni kwa neema yake. Na nitazidi kumtukuza katika kila hali. Yeah. Namshukuru.
Pole na hongera kwa hapa tulipo.
Asante.
Pia ni jambo la kumshukuru Mungu kwa kila njia ambazo huwa anatupitisha, kwa sababu ni namna ambazo yeye anaamua kuonyesha ukuu wake kwamba yeye anaweza.
Kabisa.
Tunaona hata matetemeko yanayotoka huko, yanayotokea huko Syria wapi, unaweza ukashangaa wamekufa watu ni watu wazima kabisa, lakini watoto wadogo ambao ni wadogo na wachanga unakuta wamepona katika mazingira si ya kawaida.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo huo wote ni ukuu wa Mwenyezi Mungu. Labda utuambie sasa, umetoka huko ukapata degree ya mawasiliano, wakakupa ukuu wa mawasiliano, ugonjwa kwa kudhoofisha, ukaamua sasa usaidie tu kazi zile ambazo unaweza kuzisaidia kutokana na hali halisi ambayo ulionayo. Kwa hiyo hapo ndipo inatimia miaka mingapi tangu wewe kuingia utawala?
Ndiyo. Yaani tangia 2002, huu ni mwaka wangu wa 2001.
2002, 2001.
Ehe. Ni mwaka wangu wa 22.
Oh, tangu jiunge na shirika.
Tangu nadhiri zangu.
Aha, say mwaka wa mwaka 22.
Miaka 22. Nimebaki na mitatu tu niwe mjubile.
Timize jubilei.
Ndio.
Hiyo lazima nimtafute Robert. Tampigia simu. Robert, jubilei tuje. Aisee, hakikisha unakuja hata kama ni Dar es Salaam, na ikiwa Mombasa tutakuja sisi.
Atafurahi. Atafurahi manake amebaki rafiki yetu nyumbani.
Ikiwa Mombasa tutakuja sisi, lazima tufanye interview na bwana Robert.
Kabisa kabisa. Mungu ni mwema. Kwa kweli Mungu ni mwema.
Hongera sana bwana sister. Mimi nashukuru kusikia hadi simulizi hilo ambalo linatufunza nasi wengine tunaopambana katika miito mbalimbali.
Asante.
Tunajua miito mtakatifu ndani ya kanisa si utawa tu, wala si upadri tu, hata wanandoa nao wana changamoto zao, wanapambana kinamna yao, lakini yote ni katika kushirikishana kutafuta utakatifu na utukufu wa Mungu.
Ndio. Ndio. Utukufu wa Mungu na utukufu. Ndio, ndio.
Lakini pengine nitake kufahamu kidogo, umetuelezea kuhusu utume we matamanio, lakini hujatuambia changamoto chache, japo umetugusia tu hapa mwisho kuhusiana na swala la ugonjwa, lakini pengine zipo changamoto ambazo ziko wazi kuzielezea.
Yaani katika maisha yetu kama mwingine yeyote binadamu hapa duniani, changamoto hazikosekani.
Ndio.
Kwa mfano katika utawa tunapojiunga unakuta tunakutana watu wa kutoka mataifa mbali mbali. Na unakuta mmoja mmeelewana vizuri kweli, mmeivana, na kuna mwingine yani ni kifaranga kilichoenda kilipinda tu tangu zamani. Kwa hiyo ili mje mtengeneze familia mle ndani, ni kizungumkuti. Ehe. Lakini kwa sababu aliyemuita ni yule yule mmoja, yule aliyemuita yule amekuita akamuita na yule. Kwa sababu ile kila mmoja anafanya jitihada za kutafuta kwamba tufanyeje ili kwa umoja wetu tuyatimize ni malengo Tulionayo na pia kufikia ndoto zetu maishani.
Ndio.
Kwa hiyo mnakuwa na mafarakano hapa na pale, mnasuguana hivi vitu vidogo vidogo, labda napenda kula hiki, wanapika kile, labda ningependa niende kanisa fulani, yule anasema twende kule, mamea hataki, anataka mamlezi anataka, ni visadaka vidogo vidogo. Lakini kama hujajilea vizuri tangia mwanzoni, unapata shida mpaka inaweza kukusababishia ukataka kufungasha vya kwako ukarudi nyumbani. Kwa hiyo kunakuwa na changamoto labda za kuishi pamoja, vyakula, kuelewana, utume. Labda wewe unapenda uwe dukani, unaambiwa uwe kwenye printing press. Unapenda udili na kamera, unaambiwa nenda kwenye mapokezi. Umeona? Kwa hiyo hizo surprises ndogo ndogo, kama hujajilea vizuri kupokea lolote lile kwamba ni kwa utukufu wa Mungu, inakuwa ngumu.
Oh.
Ndiyo.
Ushawahi kutokea upo kwenye nyumba alafu mkanuniana?
Kununiana, watu wananuniana sana. Mimi kama nilivyo, sipendi kununa. Yaani mimi napenda mpaka jua linatua tumesha suluhisha mambo yetu. Manake nikilala hivyo tumbo linaniuma, kichwa kinaniuma, najua kuna ambacho haki. Manake mimi mama amenielimisha kwamba siku isiishe giza likaingia una ugomvi na mwenzio. Pale unakuwa umemwangusha Mungu wako ambaye ni upendo. Kwa hiyo hilo limesha nilea nikaelewa kwamba hata kama ugomvi ungekuwepo, wewe fanya hatua ya kwanza kurudi kwa mwenzio, mwambie nisamehe kama nimekosea na ninakusamehe kwa sababu umenikwaza. Basi atapokea sawa, akigairi sawa, lakini wewe umeshajiweka sawa na Mungu wako na mwenzio. Basi otherwise kununia na kupo kama ambapo kuna kuwepo kwenye ndoa na wapi wapi kote kote, ni binadamu mwisho wa siku.
Sister, nashukuru sana kushirikisha hayo, ni mambo mazuri sana.
Ndio.
Lakini pengine ningetamani kufahamu, Mungu ni anatuongoza katika mambo mengi sana.
Ndio.
Na wewe umetoka katika familia ukiwa ni binti pekee na mama anakutegemea, lakini binti mzuri ambaye pia wengine wanakuona na wanatamani ungekuwa ni mama wa nyumba yao. Lakini tunaona katika ulimwengu wa sasa wapo mabinti wazuri kama wewe. Nikupe wasaa mzuri sana. Hebu wape walau neno dogo tu ili nao wajione kwamba uzuri wao na urembo wao ambao Kristo alijisadaka msalabani na Mungu amewapa, na Mama Bikira Maria anayelia machozi muda wote kwa ajili ya sadaka kubwa ambayo anaiona inaendelea, ambayo si sadaka safi kwa wanawake, wakumbuke kwamba wanaweza katoa maisha yao kwa ajili ya Kristo.
Kwa kweli binti wewe unayenisikiliza, mdada wewe unayejiuliza sasa hivi kwamba niende upande wa kwanza au wa pili au nibaki hapa hapa. Wito ni fumbo la imani, na Mungu anazungumza na kila mmoja kwa namna yake. Ikiwa ndani mwako unahisi kwamba wito wako ni kumtumikia Mungu katika utawa, usisite. Manake ni jambo zuri, ni linamtukuza Mungu, linamsifu, linaonesha ukuu wa Mungu. Kwa sababu kama huwezi kufanya hivyo, hata kama ungeamua uende upande wa pili, na ndani mwako unajua fika kwamba ndoto yako au mipango ya Mungu ndani mwako ni kwamba umtumikie katika haya maisha, nakwambia tena utapata amani. Yaani furahi kwamba unatafakari wito wako, unasali yani vya kutosha. Mungu akupe mwelekeo wako, na akisha kuonesha usisite. Kama ni ndoa, zingatia ndoa na uishi kikamilifu. Kama ni mtawa wa kike wa kiume, zingatia hilo na uishi kadiri ya maagizo na masharti ya wito uliouchagua. Kwa sababu kote kote, utake ndoa, utake utawa, utake kuishi mwenyewe upweke, yote yana changamoto zake haya maisha. Lakini cha msingi, sali, tafakari, jitathmini, uone kwamba unafaa kuwa wapi. Ukishapata mwelekeo wako, yani fuata ile njia kwa uaminifu, tafuta ushauri hapa na pale unaokujenga, ili mwisho wa siku Ufikie ndoto yako. Kama binti wa Mtakatifu Paulo, njoo tunakusubiri. Kwa sababu na sisi tupo hapa, tulianza kama wewe kwa kujiuliza uliza, kwa kujidauti dauti, lakini mwisho wa siku kwa sababu tulipata watu ambao walitusaidia kuelewa nini ndio nini, tupo hapa tulipo. Miaka tumeipiga ya kutosha, na wewe pia utaanza square zero, lakini mwisho wa siku utaongeza vidoti, unajikuta umeongeza hadi 50. Kwa hiyo ni kila hatua. Cha msingi tumsikilize Mungu, sauti yake inasemaje ndani ya moyo wetu, halafu tuchukue hatua, tufanye maamuzi na tuyaishi kwa uaminifu, kwa utukufu wa Mungu na wokovu wetu.
Naam, sister, umetupa ujumbe mzuri sana hapa na natumai mabinti wameelewa. Kama wanafuatilia wameelewa. Binti, fanya uamuzi, fanya tu uamuzi wa mapema, usichelewe, muda haukupi au muda si rafiki, wanasema muda si rafiki. Hata Bwana wetu Yesu Kristu hakutumika miaka mingi sana, 30 pale, alafu kasikia ghafla 33 kafa.
Ndio. Binti wa Paulo, tunahitaji tu gredi nzuri ya kukuwezesha uende chuo kikuu, uwe na afya njema ya kukuwezesha ufanye utume. Yani utume zetu sisi mara nyingi watu wanaona ni kama tunafanya mambo ya kiumeume fulani, kunyanyua maboksi ya vitabu, kubebana na makamera kwenda kufanya shooting.
Ehe.
You know, lazima uwe na afya iliyoimarika, una uwezo wa kukaa na wenzako, haijalishi wanatokea nchi gani au ni mkoa gani, wanakula chakula gani. Yani unakuja unakuwa na tumbo lililo la Kikatoliki, linafyatua vyote vyote bila ubaguzi.
Mm.
Ukikuta umetumwa kule Singapore, nilipotumwaga mimi kipindi kile, nikala chura, nikala makonokono, lakini kilikuwa ni chakula, manake naona wenzangu wanakula, wameng'ang'ana vijiti vyao, na mimi mwenyewe nikajifunza kutumia vile vijiti, mambo yakakwenda. Kwa hiyo lazima uwe na tumbo lililo Catholic kabisa, linapokea vyote tena kwa furaha, manake kesho nao wanakuja nchini kwako wanakipata ambacho hawajawahi kukiona na watalazimika kukila.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna ule uwazi wa kimataifa, uwe na upendo kwa wote, uwe tayari kutumwa popote, uwe tayari kujifunza kwa yeyote, kwa jinsi yoyote ile.
Okay.
Mambo kama hayo ni mambo madogo madogo, usiogope, njoo.
Mm. Namna unavyoongea unaonekana pia ni mtu ambaye mwenye vipaji vingi sana, talanta zilizotukuka zinaonekana machoni mwako na hata ukiongea tu. Hebu tushirikishe basi chache tu, mimi sitaki hata kusimulia, chache tu ambazo unaweza kutushirikisha au ukipenda zote.
Hapana, nitaongelea tatu tu, kwa sababu mimi kama binti wa Kiafrika napenda sana kucheza tamaduni, densi za kitamaduni napenda, kwa sababu sisi kwetu zile zinakupa maadili mengi ambayo unatakiwa kuyaishi.
Mhm. Kucheza dansi. Mm.
Kwa hiyo katika kuicheza, uchezi tu kwa sababu ya kucheza, unacheza kwa kujifunza, na kadiri unavyofanya mara nyingi inakuja inakuwa ni style ya maisha yako.
Ndio. Mm.
Lakini pia napenda kuimba.
Oh.
Napenda kufanya vitu kama hivi mnavyofanya nyie, vya kushoot hivi, kuandika scripti, navipenda.
Vipi hivyo? Mm.
Napenda kusoma, kuhariri.
Unapenda, ngoja, kuna vitu hapa unavichanganya. Unapenda kucheza, sawa. Unapenda kuimba, sawa, japo hujaniambia kuimba kwa namna gani, maana kuimba kuna waimba kwaya, kuna waimbaji tu wale wanaimba tu huko, lakini kuna mwingine
Vyote mi naweza kuvifanya. Kuimba tu naweza, na kuimba kwaya kanisani nitaweza, najua kutunga nyimbo naweza.
Oh, kutunga nyimbo za kwako mwenyewe unaweza.
Hata tukitaka kufanya kolabo tutafanya, haina shida.
Aha,
Lakini pia nafikiri kipaji changu zaidi ya yote, napenda kuishi vizuri na wote.
unapenda kuishi vizuri na wote.
Yes. Napenda niwe simple, yani niwe simple. Aje mtoto namkumbatia, aje askofu tunakumbatiana, tunaongea level ile ile nzuri kwa heshima, bila uoga. Sijaumbwa na roho ya hofu ile iliyo hasi. Hapana. Me I'm a free girl.
Oh.
Napenda sana niishi maisha yangu free bila bugdha. Ndivyo nilivyo. Talanta yangu kubwa ni ujasiri. Yaani ninajua nina confidence ndani mwangu kwa sababu walinijenga hivyo nilipokuwa nakuwa, kaka zangu na mama yangu na walionizunguka. Lakini pia wakanijengea ile dhana kwamba be yourself wherever you are.
Haijalishi upo na nani anayekuzunguka, mpe heshima yake, zingatia yaliyo mema na utaishi vizuri na watu wote. Maskini tajiri haijalishi, mzee kijana haijalishi, msomi asiyesoma, wote ni wa Mungu.
Sawa. Haijalishi.
Yeah.
Labda mimi nijikite kwenye vitu hivi viwili walau nivijue zaidi kidogo. Umesema kudansi, hiyo sitaki kuzungumzia kwa sababu pengine itanihitaji zaidi nitafute kikundi cha ngoma hapa kirudishe katika ngoma za asili. Hebu tuangalie kwanza hiki cha kuimba kabla tujaja kuangalia haya masuala ya kamera sio na nini na nini, utaniambia vizuri sababu hivi sio vitu vya kupenda, pia ni vitu vya kujifunza. Hebu tuangalie hili kwenye hili swala la kuimba. Umesema wewe ni mwandishi, wewe pia ni mwimbaji. Ushawahi kuandika tungo ya kwako mwenyewe?
Ndiyo.
Unaweza unikumbusha sababu sikuwepo.
Ukuwepo, nitakukumbusha, lakini zilikuwa ni nyimbo za Kiingereza.
Ndio.
Mimi nampenda sana Mtakatifu Paulo.
Sawa. Oh.
Usimuone hivi huyu baba.
Mhm.
Yaani ni baba yetu mpendwa, na nyimbo zangu nyingi nilizitunga kwa kuzingatia nyaraka alizoziandika.
Sawa.
Manake yeye ndo nani kielezo chetu katika utume wetu. Alikuwa anaandika nyaraka nyingi tu. Kwa hiyo kama mabinti wa Paulo, unaona kwamba katika maduka mengi unakuwa na vitabu.
Ndio. Andika nyingi sana.
Tunafuata roho ya Mtakatifu Paulo. Kwa hiyo kuna wimbo ambao niliuimba kuashiria kwamba Mungu anapenda anayetoa kwa furaha. God loves a cheerful giver.
Mhm.
Na ndio mwongozo wangu maishani. Napenda niwe cheerful and I am cheerful.
Wow.
Mimi nina maumivu sina, huwezi kugundua haraka, kwa sababu Mungu amenipa karama ya furaha. Na ninapenda kwamba chochote ninachokifanya nifanye kwa furaha na kumshukuru Mungu. Kwa hiyo nilipokuwa natunga wimbo wa God Loves a Cheerful Giver, ulikuwa ni wimbo wa kunikumbusha kwamba ukitoa utoe kwa furaha, usitoe kwa kwamba umelazimishwa. Na yeye yule aliyekupa angependa kwamba ukishirikishe, usibaki na mkono wa birika. Unajua kama mkono wa birika kanakaa hivi, lakini anapenda ufanye hivi.
Unyoshe.
Pokea, pokea.
Mhm.
Kadiri unavyotoa unapokea.
Ndivyo unavyopokea.
Ehe. Kwa hiyo Mungu anapenda anayetoa kwa furaha. Ndio wimbo mmojawapo. Lakini pia kuna maisha ya Mtakatifu Paulo ambayo yanatutafakarishaga sisi kama mabinti wote wote wote.
Mimi nataka uniimbie walau mmoja ili na mimi nikumbuke. Sasa kwamba wakati unaandika nilikuwa sipo, kwa hiyo unikumbushe.
God loves a cheerful giver. God loves a cheerful giver. God loves a cheerful giver. Do not forget, my people. Thin sowing means thin reaping. The more you sow, the more you reap. For God, God loves a cheerful giver. Each one should give what he has decided in one's own mind, not grudgingly or forced to do. For God, God loves a cheerful giver.
Yeah, forgive.
God loves a cheerful giver. God loves a cheerful giver.
Haya, ngoja na sisi tufurahi kwa sababu ndivyo ambavyo Mungu anatupenda, na tunapofurahi basi naye anazidi kutupenda zaidi. Mimi nashukuru kwa hilo. Hili la kamera umejifunzia wapi? Maana unalipenda sana.
Chuoni
Ah, ulipoenda kwenye degree ya mawasiliano.
ndio, lakini hata kabla ya pale nilikuwa napenda kushika kamera. Mimi kwenye utangazaji nilianza mdogo sana, nilikuwa postulant. Sikuwa wala najua idea ya studio panafananaje, lakini nilipokuja huku mara ya kwanza nakumbuka kulikuwepo na Radio Tumaini pale jimboni pale, na sister akanipa jukumu la kwenda kufanya review ya vitabu vyetu.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa sina idea kabisa. Lakini kuanzia pale ndio sasa hamu ikawa inajengeka jengeka jengeka jengeka. Hivyo vya utotoni vya kamera kamera nikajua oh, kumbe ni kitu ambacho nimekuwa nacho tu tangia zamani, hakijaanza leo. Kwa hiyo ni kitu ambacho nafurahi, yani kukaa na vikamera hivi, piga ua, mdudu, nini nini nini, it's my fun.
Ulisema sasa hizi unafanya kazi sana za hapa nyumbani, Na kazi nyingi umekuwa hata za kazi za kitume nyingi umekuwa ukizifanyia ukiwa hapa nyumbani.
Nafanyia hapa hapa nyumbani kwa sababu ya ile ile changamoto kwamba kusoma muda mrefu siwezi, kuketi muda mrefu sina changamoto. Kwa hiyo nafanyia hapa nyumbani ili kadiri ya kinachohitajika kifanyike bila kumsumbua mtu yeyote.
Sasa mbona kuna jukumu kubwa sana la jimbo ambalo linakuhitaji pia muda mwingine utoke?
Basi nilijaribu kueleza hawakunielewa, ilibidi tu nilipokee, na mwisho wa safari tutakuja kumaliza, tunakaribia kumaliza.
Haujatuambia ni kwa nini ilikuwaje walikuchagua kuwa nani?
Ni katibu jimbo kwenye umoja wetu wa watawa, jimbo kuu la Dar es Salaam.
Wa Dar es Salaam kwa watawa wote, wewe ndio secretary wao.
Wote wote. Ndio.
Oh.
Kama juzi tumekuwa na sherehe ya watawa.
Ndio.
Yaani kila kitu wanakuangalia wewe. Hiki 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 lazima kikae vizuri, ni wewe. Kwa nafurahi, nafanya tena kwa uaminifu mkubwa, tena tena kwa kujitoa kabisa. Maana najua mwisho wa siku akifurahi mwenzangu, furaha pia inanirudia mimi. Basi
Mimi nikushukuru sister kwa yote hayo ambayo tumeyazungumza. Ni mambo makubwa na ni mambo mazuri sana kwa watazamaji wetu ambao wanafuatilia Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Na kwa kuwa wewe nawe pia ni mtazamaji wa Jugo Media, mimi nikukaribishe tu. Kabla tujawaaga, hebu waambie unaitwa sister nani na waambie tunatazama Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako.
mimi ninaitwa Sister Roselyne Wambani Wafula aka Sofia Mami. Ni binti wa Mtakatifu Paulo, na tunainjilisha sisi kama mabinti kwa kutumia vyombo vya upashanaji habari. Mpenzi mtazamaji au unayenisikiliza, yani usisite kutazama hii channel ya Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako. Utaelimika, utafurahi, utajifunza na utawafundisha wengine.
Asante sana, mimi nakushukuru. Nami niwaage watazamaji wetu wapendwa ambao walikuwa wanatufuatilia tangu tulipoanza, tukakutana na sekeseke la Bwana Robert, tutamtafuta vizuri. Alafu mwisho niweze kuwaambia tumefikia wapi kuhusiana na Bwana Robert. Mimi ni Daniel Anton Lingwentu, na siku ya leo basi ulikuwa nami katika kipindi hiki cha Wito Wangu, ambaye nilikuwa naye Sister Roselyne. Yeye ni misionari wa shirika hili la Mabinti wa Mtakatifu Paulo, ambao kazi yao kubwa ni kuwapasha habari njema wengine kupitia vyombo vya mawasiliano. Na hapa Dar es Salaam ni masista ambao maarufu sana katika uuzaji wa vitabu mbalimbali vya dini pale katika kanisa kuu la Mtakatifu Yosefu. Wana duka lao ambao linaitwa Pauline's Bookshop, Book and Media Center, kwa siku hizi ndivyo ambavyo linaitwa.
Book and Media Center.
Sina mengi sana, nyuma ya kamera alikuwepo Asa Stewart ambaye anahakikisha tunang'aa na kupendeza vizuri. Nami nikutakie wakati mwema kabisa, tukutane wakati mwingine. Hii ni Jugo Media, Injili Kiganjani Mwako.